Safi kwema.
Kwema?
Sasa hivi nataka unisikilize mara moja.
Ndio. Sehemu gani?
Maeneo ya kwenye kona tu hapa katikati ya hizi nyumba hapa.
Katikati ya hizi nyumba.
Kuna baba mmoja anaitwa Juma. Ndio nataka unipeleke, maarufu sana.
Ah, hapa nyuma hapa karibu na ile misauzi miwili.
Hapa hapa. Kumbe unapajua.
Ah, sawa. Napafahamu ndio.
Basi naomba nipeleke nyumba yake.
Hapo ni tani kwa Bukujelo.
Haina shida.
Eti?
Kikubwa nifike tu.
Basi sawa.
Sijui unageuza sio nipande kabisa kabisa.
Ah, wewe ndio upande tu. Tayari.
Ndio mazingira. Ulisema shilingi ngapi?
Ah, nilikwambia 1500.
1500.
Mm.
Kaka. Pesa nimeisahau nyumbani. Sijui tunafanyaje, sijui nikutumie kwenye simu.
Tumia kwenye simu.
Au nipe namba yako ya simu. Nitaporudi huku napokwenda nitakupitishia hapo kijiweni.
Kwani dada wewe umetoka nyumbani haujabeba hela?
Yaani nimeiweka pale pale mezani nikajua labda nimesha finga kwenye mifuko yangu ya suruali.
Sasa unavyosema nikupe namba ya simu, usiponitumia au nikawa nakupigia simu upokee. Dada, unaona hii pikipiki mpya kabisa, hizi pikipiki za mkataba hizi.
Basi tufanye hivi kakaangu, isiwe kelele.
Eh.
Naomba namba yako ya simu kwa sababu napotoka huku mimi nitakupitishia hapo kijiweni.
Ah, andika basi hapo.
Ngapi ngapi?
Leta nikupe.
Kulikuwa kuna kamdudu.
Mdudu.
Kamdudu kule kanakaa hapo. Uko vizuri kakaangu.
Uko vizuri?
Uko vizuri kakaangu. Haya, nashukuru.
Eish, dada. Hapo unitumie hela.
Haina shida. Mimi hata nisipokutumia kwa sababu kijiwe nishakizoea hapa. Mara kwa mara. Labda inawezekana wewe kama mgeni kidogo.
Dada. Sio mgeni, unajua hizi pikipiki za mkataba hizi dada, kila siku 10,000 hapa yani. Kwa hiyo yani na hapa sina hela yani. Kwa hiyo da, haya bana, poa basi.
Haya, haina shida.
Unitumie basi.
Haina shida kakaangu.
Haya poa.
Haya, kazi njema.
Haya sana.
Haya.
Huyu dada huyu kama anataka kunijaribu vile. Pikipiki zenyewe hizi za mkataba, mtu anakuambia hela hana, afu bado mara anashikashika nywele, anashikashika wapi. Boda boda tuna changamoto sana yani. Ila basi.